Nahodha wa muungano wa upinzani Raila Odinga na wabunge watatu wa CORD walikongamana na waumini wa kanisa la Kianglikana la St. Stephen Nyamira, eneo bunge la Bondo, kaunti ya Siaya, kwa ibada ya kuadhimisha sikukuu ya Krismasi. Lakini kando na masuala ya lishe ya kiroho na kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu Kristu, Odinga alipigia debe shinikizo la kufutiliwa mbali kwa sheria ya usalama iliyoidhinishwa na bunge la kitaifa Alhamisi iliyopita katika kikao kilichosheheni utata na kutiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta siku iliyofuata. Sheria ambayo Odinga anasisitiza itatoa mwanya kwa utawala wa kiimla na kuhujumu haki za kimsingi za wananchi.
These people are not gentlemen. They opted to mess up the Christmas for Kenyans by coming up with an archaic piece of legislation, with the force through the legislature, with the aim of trying to cancel the gains which Kenyans have made at a great price. The laws of dictatorship.
Naibu wa Rais William Ruto aliyehudhuria ibada ya Krismasi katika kanisa la AIC mjini Eldoret hakutaka kugusia swala la sheria mpya ya usalama inayopingwa na muungano wa CORD.
The Prince of Peace will put a hedge of fire around our country to protect our nation from those who seek to harm us. And I want you to pray that through our security men and women, God can bring peace to our nation.
Serikali imeukosoa mrengo wa CORD kwa kupiga siasa na masuala ya usalama wa kitaifa, huku waziri mpya wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery akiitetea sheria mpya ya usalama.
It is not directed at law-abiding citizens, but the terrorists, their agents and criminals who seek to harm us all.
Kulingana na serikali, sheria inayopingwa na CORD ndiyo tiba mwafaka ya kero la ugaidi na visa vingine vya uhalifu nchini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.